Changamoto ya kwanza, wazazi kuchelewa au kushindwa kabisa kulipa ada za wanafunzi kwa wakati na kusababisha usumbufu kwa wanafunzi wanaporudishwa kufuata ada. Pili, uchakafu wa majengo. Tatu, madeni makubwa kutoka mifuko ya kijamii ya kiserikali. Matarajio yetu ya baadaye. Mheshimiwa mgeni rasmi, shule inatarajia kufanya yafuatayo ili kuboresha mazingira ya kujifunzia na ufaulu wa mitihani. Kwanza, kujenga maabara kubwa za sayansi. Hii itapelekea wanafunzi kusoma kwa uhuru zaidi ya ilivyo sasa. Pili, kuendeleza ukarabati wa miundombinu chakavu kama vile madarasa, mabweni na kadhalika. Tatu, kuboresha huduma za zahanati ya shule ili iweze kutoa huduma kwa jamii inayotuzunguka. Nne, kuifanya Mbalizi kuwa kitovu cha elimu hapa nchini na kimbilio la Watanzania. Ndugu mgeni rasmi, shule ya sekondari Mbalizi inawashukuru wazazi wote kwa kutuletea watoto kuja kusoma katika shule yetu. Tuna imani kubwa elimu walioipata kwa miaka miwili itawasaidia kufanya vizuri sana katika mtihani wao wa mwisho na kukabiliana na changamoto mbalimbali za maisha, kwani elimu ni ufunguo wa maisha. Ndugu mgeni rasmi, naomba nitumie nafasi hii kukushukuru tena kwa kukubali mwaliko wetu kuja kushirikiana nasi katika mahafali ya leo. Mwaka huu tunao wahitimu wa kidato cha sita 186, kati yao wasichana 55 na wavulana 131. Vijana hao wamelelewa vizuri, hivyo tunategemea watakuwa chachu ya maendeleo ya taifa letu. Naomba leo nikukabidhi rasmi na wapokee kwa niaba ya serikali yetu.
Viongozi wa chama na serikali tukiongozwa na mwenyekiti wetu wa wilaya Sebastian Mwalupindi, lakini pia ofisi ya mkuu wa wilaya kwa maana ya serikali, lakini nitambue pia ndugu na majamaa, hasa wakuu wa shule, jumuiya ya wazazi hawa kwa ushirikiano wao. Mheshimiwa mgeni rasmi, na mimi ni declare interest, ni zao la shule za jumuiya ya wazazi. Nimesoma Irambo High School, nimemaliza 19 kweusi. Vigumu kukumbuka. Kwa jambo moja ambalo nataka kulisema hapa ni moja tu. Kilichonisimamisha hapa mwenyekiti wetu wa wilaya pamoja na nafasi yangu ya kuwa mjumbe wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya, kwa maana mjumbe wa kamati ya siasa, lakini pia mimi ni mdau wa shule za jumuiya ya wazazi. Mbalizi High School imekuwa na mchango mkubwa wa kuleta vipaza sauti, wakiwa na jambo dogo, jambo kubwa, vipaza sauti naleta mimi mwalimu Anthony William Mwaselela. Wanatangaza huko barabarani, lakini hata leo vyombo ambavyo vinatikisa matumbo ni vinatoka mikononi mwa Anthony William Mwaselela. Mahafali hoye! Lakini naomba nizungumze jambo moja kwa wahitimu. Wahitimu, wewe unaweza ukaamua division 1 ni wewe, division 2 ni wewe. Sasa mimi ni washauri jambo moja ambalo linaweza kupeleka pale unapohitaji katika maisha yako yote, na hata sisi tuliopo. La kwanza ni nidhamu, la pili bidii. Huwezi kutenganisha nidhamu na bidii. Palipo na nidhamu pana bidii, penye bidii pana nidhamu. Mungu awatangulie, awafanikishe. Na mimi naomba niwaite nyie ni chuo kikuu watarajiwa. Mkifika.
Niseme wazi, ndani ya miaka 5 iliyopita hii shule kila wakati ilikuwa na migogoro, lakini alipoingia huyu headmaster wa sasa migogoro imefunga kabisa, hamna. Kwa nini tunakupongeza? Ni kwa sababu shule yenyewe ilikuwa sasa inashuka, ulipofika wewe ikaanza kupanda kwa kasi, na mpaka sasa inaitwa high school, kwa maana ulikoitoa na ilipo sasa ni tofauti. Shida sio wewe peke yako, pamoja na walimu ambao nao umewapanga vizuri na umewasiti vizuri. Niseme Mungu awabariki sana. Lakini watoto ambao leo tuko kwa ajili yao pamoja na wazazi hawa, tunashuhudia kipekee juu ya kwenda kumaliza kidato cha sita. Watoto wajue hii ni dhamana Ya kushuhudia mbele ya wazazi hii kwamba wasituangushe kwenye mitihani na kwenda. Wengi tumesema na wazazi wengi waliokuwa wanasema hapa mbele wakiashiria amani huko mbele, tuwaombee sana watoto wetu, tumtangulize Mungu kuwaombea ili wakafaulu wakawe kinara kikubwa tunapoelekea mbele ya safari.
Niwapongeze bodi ya shule, walimu kwa kazi kubwa mliofanya ya kuwafundisha vijana hawa, na hivyo wanajiandaa kwenda kwenye mitihani ya taifa. Ni imani yetu kwamba watakwenda kufanya vizuri. Na mwingine anaweza akafikiri leo amemaliza shule, kwa hiyo yuko huru. Hakuna uhuru unaovuka mipaka ya nidhamu. Muwe na nidhamu, muwe na bidii na juhudi ya kujifunza, mkijua kwamba mitihani yenu iko mbele. Muwe na tabia na mwenendo mzuri, mjiepushe. Nikushukuru sana wataalamu wetu wa jeshi la polisi kwa kazi maadili mlioeleza hapa. Sina haja ya kujieleza tena, mmeelezwa misingi ya maadili, na hasa wale wanaocheza na mitandao ya kijamii. Muwe wazalendo, muipende nchi yenu, muwe watu wenye dini zenu, Mkristo Mkristo, Muislamu Muislamu. Msimamie misingi ya dini zenu inayowaelekeza kwenye maadili mema. Taifa hili linahitaji Watanzania wa kulijenga, na Watanzania watakaolijenga taifa hili ni wale ambao wana maadili mema, ni wazalendo wa nchi hii, wanapenda nchi yao na wanapenda kuliendeleza na kulijenga taifa lao. Ni imani yangu kwamba tutafanya hivyo. Jambo la nne, ndugu zangu wazazi wenzangu, na mimi ni mzazi hapa leo, na niungane na ninyi wazazi kwa kuwaleta watoto wenu kusoma katika shule hii. Niwaombe wazazi, tunapoondoka hapa tuendelee kusaidia walimu kuwalea vijana hawa, ili hata wanapoondoka kwenye mazingira ya shule kule wanakokwenda wawe na nidhamu na maadili mema na wasimame vizuri kwa ajili ya kuandaliwa kuwa Watanzania bora na viongozi bora watakaoliongoza taifa letu. Kwa hiyo wazazi, tusiondoe majukumu yetu ya kusimamia watoto hawa. Ndugu zangu, watoto walipoleta risala yao walisema kuna mapungufu ya kompyuta. Mkuu wa shule, ofisi yangu mimi nitakupa kompyuta mbili na mimi nitakupa mbili. Kwa hiyo wewe jipange tu sasa na moja nadhani ninayo hapa hapa, kwa hiyo haitangoja kesho. Kompyuta yako na nusu iko hapo, na nyingine utapata ofisini. Mjumbe wa kamati ya siasa, simama wewe, ni mjumbe wa Signaton, unahesabu pesa ya chama. Kwa hiyo ukiona nimeleta ile nani, angalia kama kuna ya kompyuta, utapitisha mara moja, imepita hiyo. Kwa hiyo kompyuta nne hizo, nitatoa wito kwa wadau wengine kujitokeza hata hapa kuniunga mkono. Kompyuta moja nimeambiwa ni kama 250,000 au 300,000. Kuniunga mkono tuweze kuwaletea walimu hawa wapate kompyuta za kutosha kwa ajili ya kuwafundisha watoto wetu. Na mnajua hakuna ule mtindo wa zamani wa analogi, sasa hivi kila kitu ni kompyuta. Kwa hiyo hata wanapomaliza wakiajiriwa ni kompyuta. Kwa akiwa hapa lazima asome kompyuta. Kwa hiyo ndugu zangu, hilo jambo la nne. Lakini ndugu zangu walimu, mnajitahidi sana. Mimi ni waahidi, sekretarieti naomba msimame. Na waahidi wakuu wa shule za wazazi sasa, mkimaliza mitihani ninyi ndio mtajua sasa mimi nitakuja kuwadai. Nitakuja kuwadai kwa maana ya wakuu wa shule na walimu wenu wa shule zote za wazazi mkoa wa Mbeya. Mkimaliza mitihani tu tutakutana pale ofisi ya mkoa, nitaleta dume, nitawachinjia dume mle kabisa. Walimu wote, yaani unakuja mwalimu mkuu na timu yako, watakula ng'ombe walimu wenu. Sasa niwaombe deni langu nalo wadai, na wadai hawa vijana wa Mbalizi na Wasangu na Wampoloto na Wailambo na kwingine wote watoke na division 1, tutikise. Yaani hiyo ndio deni langu ninalowapa. Lakini tumeshakubaliana na wenzangu pale, mimi naenda kutafuta dume. Na mimi ni mfugaji pia. Kwa hiyo dume litakuwepo baada ya mitihani, tukutane pale tule. Ila mimi nawadai division 1, ninyi wakuu wa shule na walimu.
Tumia ofisi yako kutupa kompyuta takribani 5 zinaenda 6. Tunashukuru sana sana. Naomba tumchapie makofi jamani. Mgeni rasmi amefanya jambo kubwa sana kwenye eneo hilo la kompyuta, na kwa kweli tunamshukuru sana. Kwa niaba ya bodi ya shule na mkuu wa shule tunayo shukrani kubwa sana kwako, na kwenye ofisi yako tufikishie shukrani zetu kwamba watu wa Mbalizi wanashukuru sana kwa namna ambavyo umejitoa na ofisi yako imejitoa pia. Lakini pia tunashukuru sana wazazi na wageni waalikwa ambao mmefika kwa ajili ya kutunga mkono kwenye tukio hili la mahafali ya 26. Tungelikuwa peke yetu isingefana kabisa, lakini ujio wako umefanya mahafali haya yafane kabisa. Tujipigie makofi wenyewe.